Kapteni, mambo vipi?
Poa poa, kama kaa.
Poa, mambo zaidi.
Fresh.
Da, poleni sana.
Asante, asante.
Naona mechi ya tatu mnapoteza hiyo.
Hali ngumu kwa kweli.
E, vipi timu au tu kujipanga?
Nadhani kujipanga.
Ndio.
Afu mbinu ya mchezo ndo kama hivyo.
Ndio.
Mkija mjajipanga, kosa moja mnazibiwa.
Mechi ya kwanza mpira mlimiliki mkafungwa, mechi ya pili mkapiliki, hata hii hapa tena mnafika golini mnashindwa. Tatizo nini? Changamoto nini?
Hamna, kuzidiana game tu.
Ndio.
Kipindi cha kwanza tulimudu mpira tukachezea dakika 45 za kwanza.
Ndio.
Kipindi cha pili tulivyoingia baadhi ya namba wakavurugana uwanjani.
Ndio.
Tulivyo mwishoni mwishoni wa dakika hapa hivi wakaja kupoteana katikati hapa viungo wakamiliki timu pinzani, unaona. Kwa hiyo ndo maana wenzetu wakapata nafasi kama hiyo hapo kufunga goli.
Na sawa, unaongea na Radio Mlangwa. Je, mechi nyingine inayokuja unajua unacheza na nani?
Young Boys.
Ya City Center.
City Center ile.
Sasa je, kuna timu zilizokuwepo ni 10, kila kundi timu tano tano, inatoka timu moja. Unajipambanuaje wewe kusudi usitoke?
Hapo sijajua, manake tuko kwenye wakati mgumu sana.
Ndio.
Tukija kushinda hiyo game tutakuwa na pointi hizo tatu.
Tatu.
Mwenzetu hapa tumetoka naye leo kashinda, ana pointi 4 tayari hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kidogo ni ngumu, manake sisi ndo wa mwisho.
Ndio. Ila cha msingi tu Mwenyezi Mungu awajalieni ili muweze kutengeneza mazingira mengine ya mechi inayokuja. Karibu sana Radio Mlangwa.
Shukrani, shukrani.